Karibuni wapendwa, tunawakaribisha kwenye mada ama mjadala wa siku ya leo. Pia kabla hatujaanza mjadala, tunaanzia na kuamkua wale ambao wamebahatika kuwa ni Wakristo. Tunawasalimia kupitia kwa jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Amina.
Na wale ambao bado hawajaweza kupata neema hii, maana kuwa Mkristo ni neema tu, na tunawasalimia pia na wao, amani ya Mungu iweze kuwa pamoja nao. Siku ya leo hospitali wakaenda moja, lakini ikifika sehemu ya ibada hawakusanyiki mahali pamoja. Kwa hivyo wanadamu hawa katika masuala mengine ya kibinadamu wanaelewana, lakini ikifika masuala ya imani, hapo ndipo wanapo fulani fulani ambayo wanaelewana na kuna masuala fulani fulani ambayo hawaelewani. Sasa haya masuala ambayo hawaelewani ndiyo yanasababisha kuwe na mjadala ama kuwe na majadiliano ama mashindano. Maandiko saa zingine yanaita mashindano, maandiko saa zingine yanaita mjadala. Kwa hivyo mjadala unakubalika kwenye vitabu zote viwili, Qur'ani, Biblia, na bado tutaendelea kuchambua vitabu zingine za dini mbalimbali ambavyo bado tunahitaji kuweza kujadiliana na wahusika. Kwa hivyo tutaweza kujadili mada ambayo jana tuliweza kuanzia na hatujaimalizia, maana iko na hoja mingi sana ambazo tunahitajika kupita humo, ili tutakapokuwa sisi Wakristo tunadai Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu ana wana. Waislamu wanadai ya kwamba kwa madai hayo sisi ni makafiri, sisi ni makafiri ama tumekufuru. Na kwa mujibu wa Qur'ani wanasema tunaiga maneno ya wale waliokufuru kabla yetu. Kwa hivyo Waislamu kamwe hawajaweza kukubali Yesu ni mwana wa Mungu na Wakristo nakuwa sasa wewe ni Mkristo. Kwa hivyo nataka kwanza tuombe, alafu tukiomba niweze kuwajulisha wale ambaye tuko nao, na kila mmoja ataweza kuhusika kwenye mjadala huu ama debate hii. Ingawa tunahitaji Waislamu, tutakuwa tunawakaribisha wanakuja katika studio hii, maana tukiangalia vile ambavyo ulimwengu unavyoenda, tunaona mikutano kwamba huu pamoja nasi, maana studio hii Mungu umetutoa mbali na mahali umetufikisha ni mkono wako. Nataka niseme ni asante kwa sababu umetukirimia afya, si kwa sababu sisi ni wazuri kuliko wale walio vitandani vya hospitali ama wale ambao wamelala mauti, lakini kwa sababu ya neema zako tu ndio umetuneemesha na ukatupea nafasi nyingine ya kuishi. Jina lako liweze kutukuzwa. Tunaposhughulika na neno lako, tunaomba kiburi utuondolee, majivuno utuondolee, Roho wako Mtakatifu aweze kupata nafasi ya kutufundisha, ili Bwana tuweze kufundishika na kujiandaa kwa ajili ya kuja kwako mara ya pili. Nataka niweze kuombea kila mmoja atakayehusika kusema katika sehemu hii, kila mmoja aweze kumguza na kaa la moto kwenye kinywa chake, ili asije akakurupuka maneno sio yako, bali yote yatakaye neno mfalme yaweze kuwa ni yale ambayo yanatoka kwako. Jina lako liweze kutukuzwa. Tunaomba kwa ajili ya wasikilizaji wale ambao wataweza kufuatilia kwa mantiki ya kutaka kuelewa jambo ambayo hawajaweza kulijua, na wengine wanataka kujifundisha namna ya kuweza kuwafikia wapendwa wao ambao wanahitilafiana na wao kiimani. Tunaomba Bwana uweze kutufundisha ili na sisi tuweze kuwafundisha, tutumie tu kama vyombo ili jina lako liweze kutukuzwa. Kila mbinu za yule mwovu shetani, maruhani na majini na wale wanaofuga viumbe hivi, tunakemea tukisema washindwe katika jina la Yesu Kristo. Takasa kikao hiki na damu yako ya thamani uliyomwaga msalabani, na jina lako liweze kutukuzwa. Tunajua ya kwamba wewe umetusikia na unatusikia siku zote, maana tunaomba kupitia kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tumeomba.
Amina.
Amen. Kwa hivyo hapa tuko na ndugu zangu katika imani ambao haswa ni wanaharakati katika kupeleka ujumbe wa malaika watatu ama injili ya milele, na tuko na ndugu yangu ambaye anaitwa Ahmad Paulo. Huyu Ahmad Paulo, wakati mwingine tuliona video yake ikiwa inaenea mitandaoni, Na kuna watu wengine ambao wananiuliza maswali ya kwamba jameni, Paulo alirudi katika Uislamu, lakini nawaambia kwamba Paulo bado si Muislamu, Paulo bado ni Mkristo, na ndiye huyu ambaye tuko naye, ambaye ningetaka aweze kuwasalimia ili pia na sisi zote tuweze kumkaribisha. Karibu ndugu yangu.
Naam, wafuatiliaji wote ambao wanaotufuata ukiwa nyumbani, ukiwa kwenye kazi, mahali pote unapotusikia, tunakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Pia tunawakaribisha muendelee kufuatilia kipindi hiki. Najua kwamba kuna faida tukiendelea kujifunza ili tupate kujua kweli na kweli tuweke huru. Asanteni sana.
Asante sana, ubarikiwe sana mwalimu Paulo. Paulo, nafikiri ya kwamba hili ni jambo ambalo linahitajika liweze kueleweka wazi tena hadharani kwa Waislamu na kwa wale ambao si Waislamu, ya kwamba Paulo sio Muislamu. Paulo ni Mkristo, na kwa mujibu wa ushuhuda wake hamna siku atakapomwacha Yesu na kuelekea katika Uislamu. Mungu atamtumia kwa sababu Mungu ndiye aliyemuita, ingawa amesaliwa katika dini ya Kiislamu, akalelewa katika dini ya Kiislamu, akausoma Uislamu. Na tunapokuwa na marafiki zangu ambao ni Waislamu, ni kana kwamba wanaamini ya kwamba mtu yeyote ambaye anaongea Kiarabu ndiye Muislamu. Wanasema ati ni lugha ya mtume wao. Lakini Paulo lugha ya Kiarabu anaifahamu, anaijua. Kwa hivyo tutakapokuwa tunachambua, tutaweza kuangalia maneno fulani katika lugha ya asilia, maana Qur'ani kuna maneno fulani ambayo yameongezewa. Mtume hakuwa na maneno kama hayo, na tutaweza kurudi katika lugha ya asilia na Paulo atakuwa msaada mkubwa katika hali hiyo. Tuko na ndugu mwingine ambaye anaitwa Edward Lamogi. Edward Lamogi naye ni mwanaharakati mwenza ambaye anajitolea sana kwa kazi hii na anaipenda kwa moyo na halazimishwi, yeye amejitolea kabisa. Nataka niweze kumleta kwenu pia na yeye aweze kuwasalimia. Hebu karibu sana ndugu Lamogi.
Asante sana, wasalimu kila mtu mwenye ako online popote ulipo wanaotusikiza. Anawasalimu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Ni asubuhi njema, siku ya kwanza ya juma. Natumai kila mtu anafahamu hiyo. Tumekusanyika hapa kusudi la kumuinua jina la Mungu. Mtumishi Dasha, asante sana kuweka wazi kwamba tuko na Ahmad hapa Paulo ambaye imeenea katika mtandaoni kwamba alirudi katika dini ya Uislamu ambayo mandugu zetu walifurahia sana, lakini imeonekana kwamba wako na uongo wao. Na ile tu wacha niwasaidie, kwa sababu wanaosema kwamba mwenye anaongea lugha ya Kiarabu ni Muislamu, huyu ni mwongo mkubwa sana, kwa sababu kabla dini ya Uislamu haujachipuka kulikuwa na Waarabu, kulikuwa na nchi ya Arabuni. Basi hao walikuwa wakiongea lugha ya Waarabu, basi hawangekuwa Waislamu. Basi mimi nawakaribisheni nyinyi nyote muungane na sisi katika hili jambo. Mnaona studio venye iliyoko bado haijakamilika. Natumai bado wakati itakamilika bado itakuwa bora zaidi, na injili itakuwa imeenea venye inatakikana. Kwa sababu ya janga la corona, nataka niwapashe habari kwamba watu watapaswa ujumbe, na ujumbe wa malaika ya tatu itaenea dunia mzima na wote wataupokea. Ila tu nataka niwaasihi mandugu zetu kwa imani ya Kiislamu wakubali kwamba tuje na tukue na mijadala katika nyumba hili ili ukweli uonekane. Wenye wakusilimu wasilimu hapa, wenye kwa kukubali Kristo basi wakukubali hapa, ila tu watu wasio na uoga, kwa sababu Biblia inatuarifu waoga hapana mali yao peponi. Hata Kiislamu wamekubali hiyo, hapana kuwa mtu mwoga. Sasa nataka niwakaribisheni nyinyi nyote mkuwe huru na mkuwe na usikilizi mwema. Asanteni sana.
Asante sana ndugu yangu Lamogi. Lamogi ni mwanaharakati na bado anaendelea kuwa mjasiri sana kwa ajili ya kutetea imani. Na kuna watu ambao ni Wakristo ambao wanaamini ya kwamba hakuna haja ya mtu kushindana kwa ajili ya dini ama kushindania Mungu. Lakini Lamogi ako kipaumbele katika hali hiyo, maana Biblia inakubali na Biblia imeweka hayo maneno sawa ya kwamba lazima imani tuishindanie.
Maana kuna maadui wa imani, ni marafiki tu wa kibinadamu, lakini ikifika kwenye imani ni maadui. Kwa mfano, Waislamu ni mandugu zetu, tena ni marafiki zetu kibinadamu, lakini ikifika kwenye imani Waislamu ni maadui zetu, lakini hakuna watu wengi wanakubali kusema hivyo.
Ndio.
Waislamu ni marafiki zetu lakini kibinadamu, lakini tukifika kwenye imani ni maadui, ambao Biblia inasema. Hebu soma Wafilipi 1 mstari wa 28.
28 hata nimefika hapo mwalimu wangu. Inasema hivi, kwa hiyo nimefanya bidii ya huzuni.
Inasemaje? Ndio. Ndio.
Kwa kuwa Wafilipi 1:28
Wafilipi 1. Wafilipi 1 mstari wa 28.
mstari wa 20, wala hamuogopi adui zenu katika neno lolote, kwa hao ni ishara madhubuti ya kupotea.
Ndio. Unaona, hamuwaogopi adui zenu kwa namna yoyote, maana kwao ni ishara madhubuti ya kufanyaje?
Ndio ya kupotea
Ya kupotea. Sasa ile kitu ambaye naomba sasa, ile kitu ambaye nataka niweze kuomba ni ya kwamba kila mmoja ambaye anamwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake anahusishwa kwenye mashindano haya.
kabisa.
Lazima tushindanie imani, kwa sababu hiyo ndivyo Biblia inasema ya kwamba na tusiwaogope adui zetu. Kuna adui yetu ambaye ako pale anatuchukulia video pale, anatuchukulia kamera pale, ambaye anaitwa Ndugu Martin. Ndugu Martin, karibu hapa watu waweze kuona uso wako. Hapa tuko na vidume wa kweli kabisa, vidume ambao wameweza kujitolea kwa ajili ya kufanyia Mungu kazi. Asante sana Ndugu Martin, karibu sana ustadhi.
Asante sana kwa ajili ya nafasi nyingine nzuri ambayo Mungu ambaye ni Bwana wetu ametuwezesha kufika kwa nafasi nyingine nzuri ambapo tumekutanika hapa kwa ajili ya kuliinua na kulitukuza jina la Mungu. Vile ambavyo mnavyoona, tuna kikosi maalum hapa kwa ajili ya kueneza ujumbe wa Mungu, na nafikiria ya kwamba tutawezana mambo yote tukiyakabidhi mbele za Bwana tutawezana. Ndiyo maana tumekuja na ujumbe huu na idea hii ya kutengeneza studio ambayo itatuwezesha kufikisha ujumbe katika kila kona. Manake kwa ajili ya janga lile ambalo limepata ulimwengu, tukakuja na hii idea ya kwamba ujumbe wa Mungu bado lazima uweze kuenea mahali popote, na Mungu akiwa mbele yetu tunajua kila kitu kitawezekana. Na wakaribisheni wote kwa mada, na Mungu awabariki. Jina langu naitwa Martin Gitonga. Tutakuwa nanyi kwa muda mwingi. Asanteni.
Amina.
Karibu sana Martin Gitonga. Martin Gitonga ni mwanaharakati na ni kidume maalum wa Yesu ambaye kabisa ameweza kujitolea kabisa kwa
Poteza.
ajili ya kutukuza jina la Mungu. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa,
Usingizi imeza kidogo. Inaweza isonge huku kidogo. Bas hapo sasa. Bas, rudisha kamera.
kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, nafikiri bado mnatufuatilia vizuri, nafikiri hakuna hitilafu yoyote pale Martin.
Iko sawa kabisa.
Watu wanasema iko sawa. Asante. Kwa hivyo karibuni wapendwa, nataka tuweze kulijadili swala hili ambalo linahusiana na uwana wa Yesu kwa Mungu, ama Mungu ana mwana. Hiyo ndio somo letu kubwa ambao lilikuwa jana, bado halijamalizika, bado linaendelea.
Swala nzuri sana hiyo.
Bado linaendelea.
Swala.
Maana kuna watu wengi sana ambao ni wa dini ya Kiislamu wanaamini ya kwamba haiwezekani kabisa Mungu kuwa na mwana.
Mwalimu wangu, wacha ile kitu tunafanya hapa imekubaliana kabisa kwa maandiko.
Naam.
Wacha tusome Filipi kwa sababu watu wengine wanaanza kusema kwamba tuko na mzaha ama tuko na mchezo. Katika Filipi 2:4 inasema hivi, 4 inasema, nataka niweke tu watu wazi kwamba ile kitu tunafanya hapa imekubaliana na tukiita wenzetu wa Kiislamu wanasema, hebu wasikize.
Wafilipi 2:4. Ndio.
Wafilipi 2 inasema kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya mwingine.
Ndio. Aha. Naam.
Yes.
Kwa hivyo ndio tunaona tunaweza tukachambua mambo ya wengine, maana Biblia inakubali ya kwamba tusije tukaangalia yetu tu, bali tuangalie na mpaka na ya watu wengine.
Kabisa. Kabisa. Mpaka ya watu wengine.
Basi tunapoangalia mambo ya wengine, ndugu zetu Waislamu kibinadamu, lakini ikifika katika kidini, bali wanageuka wanakuwa maadui wa msalaba wa Yesu na imani ya kweli.
Imani. Wanakuwa maadui kabisa. Ndio.
Kwa hivyo kitu ambaye leo tunataka tuweze kuangalia ni kuhusiana na vile Waislamu wanavyoona. Tuangalie tuone kana kwamba pengine walipotoshwa lakini hawajui maskini, ili tuweze kuona tutatumia mikakati gani ambayo itaweza kuwasaidia hawa mabwana.
Ndio. Turudishe katika njia iliyo haki.
Tuwarudishe katika njia iliyo ya haki. Maana Biblia ukisoma katika kitabu cha Yuda 1:23 tulikuwa tumesoma jana ya kwamba Biblia inatuita mwito tuweze kuwanyakua watu kutoka katika moto.
Ndio. Ndio.
Yuda 1:23, yaani watu wameingia ndani ya moto na wanahitajika wanyakuliwe, watolewe kwenye moto.
Ndio.
Lakini kwa mujibu pengine wa Waislamu wanaona kana kwamba wako sawa, Wakristo wanaona wako sawa, lakini Waislamu wanakosoa Wakristo na Wakristo wanakosoa Waislamu, ingawa Wakristo kidogo katika hali ya kuwakosoa Waislamu si sana, wana uoga fulani, lakini Waislamu wana jukumu sana na wana bidii kwa ajili ya kukimbia huku na huku huku na huku huku na huku kwa ajili ya kuwasababisha ama kuwafanya watu wakuwe Waislamu.
Kabisa. Wanaogopa. Ndio. Hata katika mabarabarani unaona wakikuwa na juhudi.
Masokoni wako na juhudi sana ya kufikisha ujumbe wa kufanya watu wamkubali mtume wao. Kwa hivyo nafikiri mtaweza kuendelea, maana kuna watu walikuwa wakuje. Halo. Naam. Lakini niko mahali ambapo hatutaweza kuongea kwa saa hii, lakini tutaongea baadaye. Kwa hivyo ndugu zangu, nafikiri kuna watu ambao tumegojea wenye kutuwekea internet, nafikiri ni wao nilikuwa nafikiri wanapiga, na ninaomba wale ambao pengine wanaona tuko live sana sana wasije wakatupigia simu masaa kama haya.
Ndio.
Nafikiri fundi wetu wa mitambo ndiye atakayekuwa anatuelezea kile ambacho kinaendelea kule, maana kuna wakati kunakuwa na hitilafu ya kimitambo. Wale nao ambao wanaosikiliza mnasema ni nini ambacho kinasubua? Kama sauti inasubua, sauti iko sawa.
Wanasema iko sawa.
Basi tulikuwa tunasema ya kwamba Waislamu wana juhudi na hawaogopi, yaani mpaka territory ambayo imejaa Wakristo unapata ya kwamba wanakuja na maspika yao na wanakuja wanakosoa imani ya Wakristo, lakini Wakristo hawajaweza kuingia katika materitory makubwa ya Kiislamu kwa ajili ya kuwakosoa Waislamu.
Wana juhudi kubwa sana. Ndio. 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 Ndio.
Wanaogopa sana, wanasema ukienda pale unaweza ukauawa.
Wanauawa.
Na katika hali hii kwa kweli unaona ikoje hapa ndugu yangu Lamu?
Tukiangalia maeneo sana ambayo imemilikiwa na mandugu zetu katika kimili, watu wanakuwa na uoga,
Wakwenda pale.
wako na uoga sana kwenda katika maeneo yao ili wapate kuwatangazia watu Injili. Ila tu tukiwa tukisoma Biblia ama tukisoma Qur'ani, na Qur'ani inasema waite watu na mjadiliane nao katika njia ya Mola yako. Hii ni Qur'ani inaambia Waislamu waite watu na wajadiliane, na imesema waite watu ambao sio wenyewe. Wakristo wako hapo, Mayahudi wako hapo, hata mashirikina wako hapo.
Aha.
Watu wote imebeba umma ya binadamu. Sasa kama Qur'ani imesema waite watu wote, sasa ni vipi sisi Wakristo tutaogopa kwenda katika ngome yao? Unaona, sasa hapo tutakuwa na itilafu kikwetu tukikosa kwenda huko, kwa sababu sio adui zetu vile. Hapana, imani ndio inatutofautisha, ila tu ni madugu zetu. Tumeona Waislamu wengi, tumefanya nao mijadala, hatujawahi kuwa na virugu. Waislamu ni watu wazuri, wasikizo wema, ambao watu wanasikiza. Wakija katika ngome zetu Hatuwapigi na hakuna vurugu imewahi tokea. Na Biblia imetuambia hiyo sura tumesoma, Filipi 2:4, kwamba sasa tusiangalie mambo yetu mwenyewe na tuangalie mambo ya Waislamu
Sasa inawezekana wale ambao wamekosa kufanya kazi yao ni Wakristo.
wenye wamekosa kufanya kazi yao thabiti. Ukisoma kitabu cha Ufunuo 6:14 nimepata
Naam. Ndio. 14:6.
14:6 itupashe habari.
Ndio.
Inasema hivi katika kitabu cha Ufunuo 14:6, Biblia inasema hivi: kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
Aha. Inasema Amina. Wachana na hapo. Huyu malaika amepewa injili kuhubiria wakao nchi. Na umeona malaika amehesabu vitu vinne. Amehesabu lugha, amehesabu kabila, amehesabu na jamaa.
Na jamaa.
Naam.
Wakristo ni jamaa, Waislamu ni jamaa.
Naam.
Sasa mwalimu, unaona kama sisi Wakristo ndio tumekuwa na upungufu ya kuenda eneza injili ya huyu malaika katika ngome ya ndugu zetu.
Naam. Okay. Kwa hivyo tunawaita Wakristo kwa mwaliko huu ya kwamba wasije wakaogopa kusema kile ambacho wanakiamini kwa wale ambao si wa imani moja na wao.
Kabisa kabisa mwalimu, tunawakaribisha ijapokuwa hata hao
Naam. Ehe. Naam.
Wakristo wenyewe
Naam.
ni dhahiri shahiri na hatuwezi danganya kwamba Wakristo wamekuwa na upungufu ya kuelewana kivyao kwanza. Hapo lazima tuelewane kwanza, kwa sababu wewe leo uweze mtu ya dini ya roho msambo hawezi kubali Dacha, hawezi kubali Ramogi, hawezi kubali Stavi Paulo aende akahubiri kwao.
Naam. Mm-hmm.
Sasa hawa lazima wakubaliane na waende katika ngome ile na waenee injili mwalimu.
Lakini katika Uislamu bado pia naona ya kwamba hawaelewani, maana kuna Waislamu wengine wanaitwa Ahmadiyya, kuna wengine wanaitwa Sunni, kuna wengine wanaitwa Shia. Unapata ya kwamba wanaitana wenyewe kwa wenyewe makafiri. Yaani hawa Sunni wanawaita Shia makafiri, hawa Shia wanawaita Wasuni makafiri, wale Sunni wanaita Wahamadia makafiri.
Aha. Ndio.
Kwa hivyo hata kule kwao bado kuna ile shida.
Ndio.
Lakini kitu ambaye ningetaka tuweze kuangazia sana ni ya kwamba tutakapokuwa tunaeneza, kwa mfano hata kama ni Legio Maria anamwamini Yesu kama mwana wa Mungu, Mkatoliki anaamini Yesu ni mwana wa Mungu, Mwesibia anaamini Yesu ni mwana wa Mungu, lakini hiyo imani yao yenye wanakubaliana Yesu ni mwana wa Mungu, unapata wa kwamba Waislamu wameikataa.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Wanaamini wote, Wakristo wote, Legio Maria, Kingdom Seekers, yani kanisa yote ambaye iko chini ya umbrella ya Ukristo, unapata ya kwamba wanaamini ya kwamba Yesu alisulubiwa.
Ya Ukristo kabisa.
Lakini Waislamu wanasema wamakataruhu wamasarabuhu walakini subiha lahum, yaani wanasema ya kwamba Yesu hakusulubiwa kamwe.
Hakusulubiwa wala hakufa.
Kwa hivyo hii imani ya Wakristo kule Waislamu wanaikataa, na katika territory ambazo Waislamu wako, Wakristo hawajaweza kutuma wainjilisti wao kule, hawajaweza kutuma walimu wao kule, wahadhiri wao kule, ama walimu ambao wanaweza wakafundisha.
Ndio.
Ukatakapowaambia wachungaji tuende tukahubiri Somali, utasikia kwamba wameogopa, wanasema ya kwamba kule tutakufa. Unaona?
Mwalimu.
Labda nichangie hapo mwalimu.
Naam.
Tunapokuwa tunazungumzia imani, tunapata kwamba watu wengi wanataka starehe kuliko kuhubiri imani, na tunaona kwamba ili ufike katika ngome ya Uislamu, jambo la kwanza ni kujitoa muhanga, ni kujua kwamba hawa ni binadamu na inatakiwa wahubiriwe kufuatana na Ufunuo 14 mstari wake wa 6.
Ndio. Naam.
Maana japokuwa tunaweza sema kwamba Kristo arudi, Kristo hatarudi na wengine hawajasikia hii Injili. Sasa kitu gani inahitajika? Jambo la kwanza, watu wawe tayari kuhubiri. Maana Biblia inasema tutaendaje msipotutuma? Unaona, hiyo ni kitu ya kwanza.
Kisha kitu ya pili, tutakapohubiria Waislamu ndio tutafunua kwamba hata hao Waislamu nao si wamoja.
Mm.
Maana tunaweza, kuna mtu mpaka saa hizi akiona msikiti anajua misikiti yote ni sawa, maana hajui.
Mm. Mhm.
Lakini utakapojadili na Muislamu ndio atakwambia hapana, mimi si Suni, mimi ni Shia.
Mhm.
Mimi si Shia, mimi ni Ibadhi. Mimi si Ibadhi, mimi ni Ahmadia.
Mhm.
Ahmadiyya.
Ndio utapata jua, kumbe hawa watu wote si wamoja.
Mhm. Mhm.
Lakini lengo yetu kubwa, japokuwa wote hawajapatana, lakini wanakubaliana kwa neno moja kukataa kwamba Yesu si mwana wa Mungu.
Mhm.
Na hii ndio kuna uzima. Kwa hiyo sisi hatujali na hiyo kutengana yao.
Mhm.
Tunachojali nacho ni kuwaleta waamini Yesu kuwa ni mwana wa
Mhm.
Amina.
Mungu wapate uzima.
Amina.
Barikiwe sana.
Amina.
Sasa hapa kuna suala ambalo pengine ninaweza nikapeleka mpira kwa Wakristo wenzangu, maana kuna Wakristo ambao bado wako na mawazo ya kwamba Waislamu bado wanaabudu tu Mungu, wachana na wao, Usiende kushughulika na wao, waache.
Ndio.
Wakati ambapo wanasema waache hao, bado kwake bado Waislamu. Ina maana hawa Wakristo ni Wakristo ama walivamia tu?
Mwalimu, kusema kweli, Wakristo wengi wanaamini kwamba Waislamu wanaabudu yule mtu ya Wakristo ambao wao wanajua huyu Mungu wao anaitwa Allah.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Lakini katika maandiko ya Waislamu tuligundua kwamba huyo Allah si Mungu ambaye ya Wakristo, ni tofauti sana.
Kabisa. Viongozi wa nchi ambaye ni viongozi mashuhuri, hata rais wa Kenya, wakati ambapo inapofika Ramadhani aliweza kuwatakia Ramadhani karimu na akawaambia wapeeni dunia, wapeeni Kenya.
Amina.
Ina maana ya kwamba president wetu ni Mkristo na bado naamini ya kwamba bado wako sawa tu.
Ndio.
Unaona eh? Kwamba wale ni wanasiasa, hawawezi kuwa na mlengo fulani wa kidini.
Ndio.
Basi karibuni sana, na ninatumai ya kwamba Muislamu yoyote anaona Salimu Deda hapa anacheka sana. Salimu Deda anacheka sana na anasema anachekesha umaarufu kupitia Waislamu, na unafanya kazi ya bure kila siku Waislamu, Allahu Akbar, mwisho akija kuhesabu kazi yako ni zero. Sasa naona hapa Mwalimu Sheikh Salim anavyoongezeka kusilimishwa. Na unajua Biblia inasema ya kwamba kuna njia ambayo watu wengi hupita, na njia hii inaenda ukosefuni ama inaenda upotefuni, na kuna njia nyembamba ambayo watakaokuwa ni wa kweli na wanataka uzima watapita kwa hiyo.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri Salim umenoa. Kama unaangalia jinsi ambavyo watu wengi wanasilimu, basi hata shetani tuna, hebu nipe hiyo asili ya majini, nimwambie mtu ambaye anaitwa asili ya majini, ukurasa wa 20. Aisha, watu kusilimu, ndugu yangu Salimu Deda, hata shetani amesilimu. Sasa hiyo itakuwa tena ni dini ya Mungu kweli? Hebu soma.
Inasema hivi, ni bahati mbaya kwamba Adamu na Hawa kufanikiwa kufanya jitihada za kumwezesha shetani na wanawe kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kuwa Waislamu.
Ndio. Ehe. Ndio. Ndio.
Ni Mtume Muhammad tu aliyemsilimisha shetani.
Ehe. Akawa na akawa Muislamu. Kwa hivyo watu kuongezeka ama kusilimu haisababishi ikawa Uislamu ni dini ya kweli. Basi naomba tuweze kuingia moja kwa moja kwenye mada yetu, maana mada yetu inauliza Mungu ana wana. Mungu ana wana, na kama ana wana huwa anawapataje wana?
Ndio.
Moja niliweza, hebu nisomee 51 kitabu cha Isaya.
51.
Ndio.
Biblia inasema hivi, katika 51 kitabu ni cha Isaya.
Nasemaje? Ndio.
Nimefika mahali hapo, inasema hivi. Bwana asema hivi, iko wapi hati ya talaka ya mama yenu ambayo kwa hiyo naliachana naye?
Nasemaje? Aha. Unaona? Hapa Isaya kwa katika roho anasema ya kwamba iko wapi hati ya talaka ya mama yenu ambaye kwayo niliachana naye. Naona pale ni swali. Na Waislamu wakati wanaposoma andiko kama hili wanauliza huyo Ni changamoto sana kwa ndugu zetu Waislamu wakati wanapokataa uwana wa Yesu kwa Mungu ama Mungu kuwa na mwana, kwa sababu kule wanadai ya kwamba Mungu hawezi kuwa na mwana ati kwa sababu hana mke.
Ana mke.
Sasa huyu mke ama huyu mwana ama huyu mama yenu ambaye niliachana naye, nafikiri ya kwamba Waislamu hawajaweza kulielewa suala hili vizuri. Biblia inaposema mama yenu inamaanisha nini? Kuna mtu anaweza kuwa na habari kidogo ambaye tunaweza kuiangalia kwenye Biblia tuone ya kwamba Mungu wakati anaposema mama yenu anamaanisha mama mgani? Maana Waislamu wakisema mama yenu anafikiria ni mwanamke ambaye amevaa skati na linda.
Ndio.
Basi mwalimu wangu mimi, unajua ninavyochunguza Uislamu, maana tulikuwa huko.
Ndio.
Unajua Muislamu anapoenda soma Biblia haingii kwa Biblia kwa nia ya kujua, lakini anaingia kwa Biblia kwa kutafuta makosa katika Biblia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini naweza sema kwamba ni yeye ndiye ana makosa, maana Biblia imekamilika.
Mhm.
Na tunapokuja sasa kibiblia, mwanamke ambaye mama ambaye Mungu anazungumzia si mama aliyenizaa, ni hiyo kanisa ambao kanisa inafananishwa na mwanamke.
Mhm. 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 Mhm.
Sasa Mungu anauliza hiyo kanisa iko wapi? Lakini maana hii Biblia ndani yake muna ufunuo, na hiyo ufunuo tunaipata kwa kutaka kujua kupitia Roho wa Mungu.
Mhm.
Ndio wao wanapokuja hivyo wanakuja katika hali ya kibinadamu na kutaka kutuuliza, nyinyi mnaosema Yesu ni mwana wa Mungu na Mungu anasema talaka ya Maria na Yesu iko wapi? Lakini hii hatuoni itakuwa ni jambo ambalo tunaweza shikamana nalo, lakini jambo ambalo tunataka kujua mama ambaye Biblia inazungumzia ni mama mgani?
Mhm. Hapa naona kama kuna jibu katika 40 kitabu hicho hicho cha Isaya.
Ndiyo,
Maana hapa inasema bali alisema Yehova ameniacha. Unaona? Kwa hivyo Sayuni anaongea amefanyaje?
Naongea.
ameniacha.
Naye Mungu kule anasema iko wapi hati ya talaka ya mama yenu ambaye kwayo niliachana naye.
Aha.
Bwana amenisahau. Je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye hata asimie mwana wa tumbo lake? Hawa waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe. Kwa hivyo Mungu wakati anapozungumzia Biblia sio mke ambaye Waislamu wanavyofikiria, bali Mungu mifano na Sayuni ama tuseme Israeli kwa jumla kama taifa, Mungu amefananisha kama mke wake, watu wake wale Mungu anawafananisha Sayuni ama alikuwa analifananisha kama mke. Tuko pamoja eh?
Ndio.
Lakini Muislamu anaposoma anapata jina mke kwenye Biblia, anaelewa wazi ya kwamba ni mke ambaye amevaa skati.
Amevaa skati, amezaliwa
Unaona, hata akisikia kwamba harusi na bibi harusi anasema ya kwamba si unaona Yesu atakuja aoe, kuna mke wake.
na bibi harusi.
Si unaona kuna. Na mimi ninaona ya kwamba shida ambaye tuko nayo Waislamu ambaye tuko nao sasa ni Waislamu wasiosoma.
Ndio.
Ni Waislamu ambaye wanakurupuka tu maneno tu kwa sababu ya ushibi, Ama pengine kuna kitu ambacho wanakitafuta pale katika Uislamu.
Ndio, ndio.
Sijui mazuri maana ninaona Salimu Deda anaendelea kusema, anasema dasa message yangu haujaisoma sawa na nimenukuu aya kwa Qur'ani, muogope Mungu. Hebu soma hiyo aya 8:32 kitabu cha Qur'ani. Aya yako mimi aya yako naisoma tena saa hii. Na ninaomba ita walimu wote waweze kuingia pale ndani, kila mtu aliye na swali aulize hapo ndani, na atakayeuliza atajibiwa cash bila deni. Hebu soma andiko hiyo.
Inasema hivi: nakumbuka waliposema makafiri, ewe Mwenyezi Mungu, kama haya yalikuja, kama haya aliyokuja nayo Muhammadi ni haki itokayo kwako, basi tupige kwa mvua ya mawe yanayotoka mbinguni, au tuletee adhabu nyingine iumizayo yoyote ile, lakini sisi hatufuati.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Oh, sasa nafikiri hoja ya Salim Deda Salim Deda ni kama anataka kujenga hoja ya kwamba kama maneno ya Muhammad si ya kweli, mvua itoke ya mawe iwapige. Hata Jehovah Wanyonyi si wa kweli, kuna mvua ya mawe.
Mm.
Eh? Wanyonyi ambaye anasema ya kwamba mimi ni Mungu na anasema mimi ndiye muumbaji. Sasa kama mtu asiye wa kweli hupigwa na mvua ya mawe, nafikiri ya kwamba hata Jehovah Wanyonyi angekuwa amepigwa.
Mm. Ndio.
Lakini mimi ya kwamba Mungu wetu maana ndiye Mungu wa kweli, anakuwa na upendo, anapenda hata wadhambi.
Ndio.
Hebu nipe 5:42, kitabu kinaitwa Mathayo 5:42. Hebu sikia hiyo Deda, alafu baadaye nikufundishe kuhusu kafiri ni nani. Utapata ya kwamba wewe ni kafiri mkubwa pamoja na Waislamu wenzako.
Inasema hivi
Maana sasa, kwanza kitu ya kwanza wacha niwaambie, Waislamu najua wanatumia jina kafiri lakini hawajui maana ya jina kafiri.
Hawaifahamu kabisa.
Hawajui, hakuna Muislamu. Hebu Deda kwanza andika hapo utuambie kafiri ni nani. Hebu andika hapo kwanza nijue kama unaelewa kile kinaendelea.
Biblia inasema hivi, akuombaye mpe, naye atakaye kukopa kwako usimpe kisogo,
Inasemaje? Akuombaye mpe. Ndio. Haya, hebu soma 40 na ngapi? 45 na 6 ama na 46.
ili mpate kuwa wana wa Baba wenu aliye mbinguni, maana yeye huangazia jua lake waovu na wema.
Ndio. Aha. Ehe.
Waovu na wema huwanyoshea mvua,
Huwanyeshea nini?
huwanyweshea mvua wenye haki na wasio haki.
Kwa hivyo kwanza, kitu ya kwanza, Mungu wetu ni Mungu ambaye ni wa upendo.
Mm.
Anawanyeshea mvua wenye dhambi na ananyeshea mvua ambao wale tu wenye dhambi anawanyeshea mvua, na wale ambao ni wenye haki wananyesha.
Mm.
Si ati ya kwamba kwa mchawi hakunyeshi.
Eh.
Kwa hivyo Mungu wetu sisi hana upendeleo ati awapige Waislamu kwa mvua ya mawe kwa sababu mambo ya Muhammad si ya kweli.
Kwa sababu hawajamkubali. Mungu wetu si wa namna hiyo kwamba wewe ukimkataa anakuadhibu.
Si wa namna hiyo. Kwa hivyo hilo andiko Deda unatoa kwanza ni la uongo. Hiyo 8:32 Qur'ani kama hiyo ndio unategemea ni ya uongo. Na bado nakungoja uandike pale chini, uandike uniambie. Maana hilo andiko limetaja kwamba makafiri. Wewe unaelewa makafiri ni akina nani? Wana sifa gani? Kama hujajua makafiri wana sifa gani, tukuonyeshe leo. Sawa eh? Sasa tunaomba tuendelee tu na mada yetu.
Mwalimu Deda asijaribu kututoa katika njia.
Naam. Ndio.
Wacha sisi tuende naye na kuwasomesha huyu mwana ambaye wanamkataa kuzaliwa, maadamu Mungu hakuwa na mke.
Ehe. Kwa hivyo Deda arudi kwenye mada.
Sasa Deda wacha arudi kwenye mada, kwa sababu katika Qur'ani, ukisoma Qur'ani inasema kwamba Mungu hakuzaa, na sisi tunataka kuwafunza kwamba Mungu ako na mwana, na hii mwana yake ni sampuli hii na sio sampuli ile ambayo katika Qur'ani.
Ndio. Ehe. Okay, Salimu Deda, na kuna maoni ambaye mwalimu Lamogi ametoa, anasema ya kwamba usitutoe kwenye mada, maana naona unaweka tukatuni hapo tutakucheka tu. Mada yetu ya siku ya leo tunajadili Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu ana wana, na kwa nini asikuwe na wana kwa mujibu wenu Waislamu? Kwa hivyo nafikiri utawaita hata akina Anwari, utaita akina Yusufu Wangogo, wote hao tunawagoja hapa, maana tunawafuata vile lakini tuweze kuwa ndani ya mada.
Mwalimu wana Deda amekaribishwa.
Amekaribishwa.
Wakati Mungu atujalia tumalize hiki kituo, basi itakuwa bora zaidi.
Naam. Naam.
Deda tuko na viti za kutosha, hata ukiangalia pale viti bado hazijakaliwa na viti watu.
Akuje mzima mzima. Salimu
Basi hiyo wakati tutakuwa tumemaliza atakuwa amekaribishwa.
Deda wanasema ya kwamba hata viti bado ziko hapa, utakaribishwa kwenye studio yetu hii, ya kwamba utakapokuja yale ambayo unataka kuongea utaongea, lakini kwa saa hii tunaomba ya kwamba uweze kurudi kwenye mada. Mada tunazungumzia na mwana kwetu sisi kama Wakristo, na wewe kama Muislamu una mwana. Sasa utatuletea ni nini? Una vigezo gani? Una vigezo vipi ambavyo vinaweza kusababisha Mungu asikuwe na mwana? Kwa hivyo endelea na mada yetu ya siku ya leo, na tukapata ya kwamba Biblia inapomtaja mwanamke ama inapotaja bibi, haimtaji mwanamke ambaye ni huu wa kuvaa skati na marinda, bali Mungu anafananisha Sayuni ama kanisa lake na mwanamke, sawa eh?
Ndio. Ndio.
Basi hebu naomba unichukulie hiyo Qur'ani. Qur'ani 2:100 mstari wa 16.
Hii ni Qur'ani inaitwa Suratul Bakara. Na kama itawezekana kwa kweli hapa tunataka tutumie mpaka lugha ya asili, yaani ya Kiarabu ambayo imeandika Qur'ani.
Tunaanza 2116,
Inaitwa lugha ya Mtume.
Ndio.
inasema hivi: Bismillahir Rahmanir Rahim. 2116 samani.
2116.
Oh, nilikuwa nimeenda sita.
Nafikiri Taramogi atachukua Qur'ani yake, maana Qur'ani ziko nyingi hapa.
Ziko mingi hapo, wacha chukue ya hii ya Farsi.
Ili mtu ambaye atakaye kuipata mbele anaweza kuisoma.
Al-Farsi.
Inasema hivi 2116 katika lugha ya Kiarabu, waqalu takhadha Allahu waladan subhanahu bal lahu ma fi samawati wal ardu wa kullahu qanituna.
Naam. Ndio.
Katika lugha ya Kiswahili inasema makafiri wanasema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto, ameepukana na hilo Mwenyezi Mungu, bali ni viumbe vyake tu vyote vilivyomo mbinguni na ardhini, si watoto wake, vyote vinamtii yeye kwa utumwa.
Naam. Basi. Nafikiri hii kwanza ni aya ya kwanza ambaye Muislamu anaweza akajenga hoja akidai ya kwamba wale wana imani ya kwamba Mungu ana wana, wale wanaamini ya kwamba Mungu anaweza kuwa na watoto, hawa watu ni makafiri, kwa sababu Mungu yeye kazi yake sio kuzaa, kazi yake ni kuumba, na wanakuwa watumishi wake, bali si watoto wake.
Kabisa.
Kwa hivyo Mungu wa Waislamu hawezi akakuwa baba kwa sababu hana mtoto.
Ndio.
Aha, sasa nafikiri hii aya tunaweza tukatumia hoja ambazo zinasababisha ili andiko likawa la uongo, ili andiko likaweza likawa kwa uongo. Unajua kwa nini walimu wangu? Muhammad amedai ya kwamba wanaosema Mungu ana mtoto ni makafiri,
Ndio.
na Mungu hawezi kuwa na watoto, yeye anakuwa na viumbe. Lakini mimi ninapoangalia kwanza, kitu ya kwanza, hoja yangu ni ya kwamba haya maneno yaliyo ndani ya Qur'ani ni maneno ya Muhammad, si ya Isaya wala Yeremia wala Musa wala Daudi.
Ndio.
Haya maneno ni ya Muhammad. Sasa ili tuweze kukubali maneno haya ya Muhammad, tunahitajika Waislamu watuambie kwa mujibu wa imani yao, kuna nabii yoyote, nabii ambaye Mungu amewahi kutuma, amewahi kubali hivi ya kwamba Mungu hawezi kuwa na mwana, Mungu hawezi kuwa na watoto, ama ni Muhammad tu ana imani hiyo? Kwa sababu kwa mfano ushuhuda wa mtu mmoja hatuwezi kuukubali. Hata mahakamani utakapokuwa wewe ni shahidi mmoja tu ukaenda kutoa ushuhuda mahali ukubaliki, ushuhuda lazima uweze kutolewa kwa watu wawili ama watatu.
Ndio. Ndio.
Sasa sisi tunawauliza Waislamu, Salimu Deda akiwa ndani na wale ambao wanafuatilia, wako na ushahidi wa kitabu kingine chochote ambacho kinaweza kikasema Mungu hawezi kuwa na mwana, ama wale wanaosema Mungu ana mwana ni makafiri, ama ni imani tu ya Muhammad peke yake? Naomba niweze kuchukua kitabu kiko hapa, kinaitwa Asili ya Uongofu. Asili ya Uongofu. Naomba unisomee ukurasa wa 187. Nafikiri Salimu Deda mkiwa na wenzako hapa, kuna kitabu kinaitwa Asili ya Uongofu. Hii Asili ya Uongofu hii ni chapa ya 4. Niko na chapa ya 4, lakini ziko chapa nyingi ambazo nitaweza kusaka nipate hizo chapa zingine. Hebu tusomee ukurasa wa 187. Hapa ndipo tunataka tujengee hoja yetu. Nataka tuweze kujengea hoja yetu. Hiyo ni sura ngapi? Ni sura gani hii?
Ukurasa wa 187 inasema hakika haya yalimo ndani ya Qur'ani, pia yamo katika vitabu vya zamani.
Unaanzia hapo. Ndio. Simama hapo. Kwa mujibu wa hiyo aya, ndugu yangu Ramogi pamoja na ndugu yangu Paulo Hassan, ni ya kwamba kwa mujibu wa hiyo aya ya Qur'ani, haya yamo ndani ya Qur'ani, yamo katika vitabu vingine vya Mwenyezi Mungu vya kale.
Ndiyo. Ndio. Ndio.
Sasa sisi ndio tunajenga hoja, tunauliza kama haya maneno yaliyo ndani ya Qur'ani yanapatikana kwenye vitabu vingine vya Mwenyezi Mungu vya kale, Tusije tukapewa ushahidi tu wa Qur'ani ati ya kwamba Mungu hawezi kuwa na mwana, wale wanasema Mungu ana mwana hao ni makafiri.
Ndio. Ndio.
Tunaomba kitabu kingine chochote cha nabii ambacho nabii fulani alikuwa na maono kama hayo.
Mm.
Teremka chini.
Inaendelea kusema hivi
Ndio.
aya ya 19 ambayo vitabu vya Ibrahimu
Ehe. Vitabu kwanza, kitu ya kwanza Waislamu lazima wakubali vitabu vya Ibrahimu.
Mm.
sahifa 10
Na hizo vitabu vya Ibrahimu ni sahifa ngapi?
10,
Sahifa 10. Kwa hivyo Waislamu wanahitajika watuambie hizi vitabu za Ibrahimu sahifa 10 ziko wapi? Na kama ziko na imani hii ya kwamba Mungu hawezi kuwa na mwana. Endelea.
na pia vitabu alivyopewa Musa
Na kuna vitabu ambaye alipewa Musa ngapi?
Alipewa Musa.
sahifa 10 pia.
Unaona, kwa hivyo Musa alipewa vitabu sahifa 10.
Na
Ibrahimu alipewa vitabu sahifa 10. Sasa hizo ni vitabu 20 kwa saa hii. Ya kwamba hizi vitabu 20 kuna mahali ambapo Ibrahimu alikuwa na imani ya kwamba Mungu hawezi kuwa na mwana. Kuna mahali Ibrahimu alikuwa na imani wanaosema Mungu ana mwana ni makafiri. Endelea chini.
inaendelea kusema hivi na sahifa 10 pia na Taurati, na pia sahifa 50 kwa Nabii Sheikh,
Ndiyo. Ndiyo. Na kuna sahifa 10 kwa Nabii Sheri,
na sahifa 30 kwa Nabii Idris,
Na sahifa ngapi?
30 kwa Nabii Idris,
Unaona kuna Idrisi ana vitabu, kuna Sheri ana vitabu, kuna Ibrahimu ana vitabu, Musa ana vitabu na mwingine.
na Zaburi kwa Nabii Daudi,
Na kuna vitabu za Daudi sahifa ngapi?
na wanasema na Zaburi kwa Nabii Daudi, na Injili kwa Nabii Isa, na hii Qur'ani kwa Nabii Muhammad.
Ndiyo. Ndiyo. Ehe.
Jumla ya vitabu vya Mwenyezi Mungu
Jumla ya vitabu vya Mwenyezi Mungu
alivyoteremsha kwa mitume yake
alivyoteremsha kwa mitume wake
ni vitabu 104.
ni vitabu 104.
Vitabu 104.
Kwa hivyo sisi tunataka vitabu hizi 103. Hizi vitabu 103 ili tukubali haya maneno yaliyoko ndani ya Qur'ani yapatikane kwa hao mitume waliotangulia,
Mm. Mm-hmm. Hao manabii waliotangulia.
hao manabii waliotangulia wana imani kama hii ya kwamba Mungu hawezi kuwa na mwana,
Mm-hmm. Kwa maadamu hana mke.
na wale ambao wanasema Mungu ana mwana ni makafiri.
Mm.
Maana andiko tumelisoma wanasema makafiri ni wale wana imani ya kwamba Mungu ana mwana.
Ndio.
Na unaposoma hii kitabu kinaitwa Raha za Peponi. Hebu leta hiyo Raha za Peponi usikie maneno yafuatayo. Ndio hii Raha za Peponi, ukurasa wa 10, ukurasa wa 10. Mwenye ameandika anaitwa Hamisi Ibrahimu. Hamisi Ibrahimu ndiye mwandishi wa kitabu hiki, ukurasa wa 10, ambaye anasema hivi: ukafiri ni neno la Kiarabu ambalo maana yake ni upingaji.
Mm.
Lakini upingaji huu si vile kumpinga mtu asiende sokoni aende shule.
Mm.
Huu ni upingaji, kwa mabano ukafiri, wa kumpinga Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala na mtume wake mtukufu Muhammadi, rehema na amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yake.
Mm-hmm.
Watendaji wa jambo hilo, yani wapigaji, ndio wanaitwa makafiri. Mayahudi na Wakristo, Manaswara kwa Kiarabu na wapigaji wengine wote, ati kuchukia kuitwa makafiri, wakitaka waitwe jina jingine lisilo hilo. Hili jina ni haki yao kabisa. Sisi hatuwezi kutagua Qur'ani. Hayo ni maneno yake Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala. Wakitaka jina nzuri basi waje katika Uislamu, yaani waje katika kutii na walio katika imani, watu waliosalimika. Umesikia hiyo maneno?
Ndio.
Kwa hiyo kwa madai ya Waislamu, ikawa Waislamu saa zingine wana sura mbili. Wakati mwingine wanataka wajifanye ya kwamba wao ni marafiki, wanakubaliana na imani yetu, hawawezi wakakosoa.
Mm.
Lakini sasa hiyo kitabu kimetoa picha kamili ya kwamba sisi kwa mujibu wa Waislamu, Waislamu wanafaa kutuita makafiri.
Mm.
Lakini wanamesema hiyo jina ukafiri ni kwa sababu ni upingaji.
Ya wapingaji.
Unaona, ni upingaji. Sasa mimi nikawa nauliza, maana sisi tumeitwa makafiri na Waislamu. Sababu kubwa tumesema Mungu ana mwana ama Mungu anaweza akawa na watoto. Sasa ili tukue wapingaji, basi tulipiga nabii yupi
Ndio.
na tulipinga kitabu kipi?
Ndio.
Sasa kama Waislamu wana hoja za msingi, wanahitajika waje na kitabu cha Isaya, waje na kitabu cha Musa, waje na kitabu cha Ibrahimu ambacho kina imani ya kwamba Mungu hawezi kuwa na mwana. Tukipatikana sisi wa Kristo tunapinga hao mitume wa Mungu ama hao manabii wa Mungu, basi jina ukafiri litakuwa letu.
Itakuwa kwetu. Ndio.
Lakini Waislamu wakichukua kitabu kimoja cha Qur'an waanze kutangaza sisi ni makafiri, itakuwa hiyo si haki. Ama unaonaje?
Kabisa.
Si haki.
Kabisa.
Ili Waislamu wakuwe na haki ni vizuri, maana vitabu zao zimesema wako na vitabu zingine 103 kama hii Qur'an.
Ndio.
Watuletea angalau hata vitabu vitano,
Vitabu vitatu hata tunataka iseme kwamba sisi tunapinga au manabii watatu.
hata vitabu vitatu. Tulipinga tulipinga hao manabii. Sasa sisi hatujapinga na bado wanaendelea kutuita makafiri. Sasa kwanza, ndugu yangu Ramogi, maana nilikuwa nimeona ya kwamba kuna andiko ulikuwa unalitafuta pale. Sisi tunaweza tukawa tunasema ya kwamba tuko na vitabu vya manabii waliotangulia, na hawa manabii waliotangulia hatujaweza kupata sehemu ambaye wanasema Mungu hana mwana.
Ndio. Ndio.
Hii habari ya kusema Mungu hana mwana tunaipata tu kwa Muhammad, haikuwa kwa nabii mwingine yoyote.
Ndio.
Nataka kabla sijakupea nafasi, naomba niweze kusoma hii inaitwa Minhaji Muslim, ukurasa wa 42.
Minhaji Muslim.
Minhaji Muslim. Nataka sasa usikilize. Sasa hizi ni hadithi zilizo sahihi, sio dhaifu. Maana katika Uislamu kuna hadithi dhaifu, kuna hadithi sahihi. Sasa tusije tukatumia zile ambayo ni dhaifu wakasema unaona jamani, hawa watu wanatumia hadithi ambazo hatukubali. Sasa tunatumia ile sahihi kabisa.
Hii ni hadithi sahihi imekubaliwa katika umma ya Uislamu.
Ile ambayo inakubalika katika Uislamu. Hebu soma kwenye ngozi.
Inasema hivi, Minhaj Muslim, maana minhaj mwongozo wa maisha ya Muislamu.
Ndio. Ehe. Mwongozo wa maisha ya Muislamu.
Mwandishi ni Sheikh Abubakar Jabir Aljazair.
Mwandishi ni nani? Basi. Sasa tusome ukurasa wa 42.
Ukurasa wa 42 inasema hivi: Muislamu anaviamini vitabu vyote alivyoteremsha Allah
Ndio. Muislamu anaamini vitabu vyote alivyoteremsha Allah.
na nyaraka alizowapa baadhi ya mitume wake
Okay. Kwa hivyo ndugu yangu Ramogi, mkiwa na ndugu yangu Paulo, wakati Waislamu, Muislamu original anaamini vitabu alivyoteremsha Mwenyezi Mungu ama Allah.
Ndio.
Unaona anafaa amini vitabu ngapi kwa mujibu wa mahali tumetoka?
Kwa mujibu ya imani ya Kiislamu anastahili amini mitume ama vitabu 104.
Basi. Na bado hii imeongezea kuna nyaraka ama barua za mitume waliopewa.
104. Ndio.
Maana nasema ya kwamba kuna nyaraka waliopewa baadhi ya mitume.
Ndio.
Sasa hawa akina Deda, akina Anwali, akina Yusufu Wabogo, ukiwapata kwenye mikutano yao wako na Qurani tu peke yake na Biblia.
Peke yake. Na Biblia.
Na utakapowauliza wanasema hapana, sisi hii ndio kitabu ambayo imesalimika. Sasa imesalimikaje kama huyo ala huyo huyo mwenyewe alituma vitabu 103 zikakosa kusalimika? Sasa hii itasalimikaje? Si unaona watu huyo ala ni balaa.
Huyo nani balaa?
kabisa.
Nilikuwa nataka niseme hivi.
Naam.
Waislamu ile Qur'an tulisoma kwamba Waislamu wamepewa vitabu.
Naam.
Daud akapewa kitabu, Zabur, Musa akapewa Torah, naye Isa ambaye ni Yesu Injili.
Naam. Naam.
Sasa mimi wacha nisome katika kitabu ambaye alipewa Yesu Isa.
Naam.
Naye Yesu katika ile, kwa sababu wao Muislamu anaamini kwamba Isa alikuwa mtume tu.
Ndio.
Isa alikuwa mtume.
Naam.
Naye kwa sababu alikuwa mtume, asante sana mtumishi. Kwa sababu Isa alikuwa mtume, akapewa vitabu. Sasa wacha tusome katika kitabu cha Isa, kitabu cha Biblia. Isa tuambie, Kuna mwana ama hakuna mwana?
Asoma
Waraka wa Yohana, kitabu cha Yohana 3. Yohana 3:16 kama sijapotea.
Yohana 3:16.
3:16.
Kitabu ya Yohana Injili 3:16.
Inasomeka tu, tuisikize.
Biblia inasema hivi 3:16, kitabu ni cha Yohana Injili. Aya, inasema hivi: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu.
Hebu sikiza mtumishi, kwa maana jinsi hii Mungu, huyu Isa anaongea kuhusu Mungu.
Naam. Ndiyo.
Hii nyaraka, hii kitabu ilipewa Isa kwa mujibu ya Muislamu.
Naam. Injili.
Mungu alimpee, aendelea,
Mungu aliupenda, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
kwa sababu ya upendo wa Mungu. Tukienda kwa Waislamu ni Allah. Tutumie sasa mawazo ya Muislamu.
Kabisa.
Allah kapenda duniani,
hata akamtoa mwanawe pekee,
basi tunasema Allah ametoa mwanawe wa pekee.
Pekee. Mwanawe pekee.
Mwanawe pekee. Endelea.
ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Ndiyo. Nyamaza. Wacha nisafiri katika Qur'ani sura 26.
Sura ya 26 ngapi?
Sura ya Tulmaria.
19.
Suratul Maryam 19
Tulmaria 26.
Sura ya 3. Ama 19, 19 26.
Tulmaria ni 26. Ni 26.
19:26 inasema hivi katika 19:26 Suratul Maryam, Qur'an inasema basi ule na unywe, ule na unywe na litue jicho lako.
Anasema Na msome bali malaika ametumwa na
19 10.
19:19 Qur'an inasema hivi katika 19:19, malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako
ndio. Hakika Allah anasema huyu ameletwa mtume. Malaika anasema mimi ni mjumbe wa Mola yako.
ili nikupe mwana mtakatifu.
Bas sasa hapo tumepata Isa katika kitabu Biblia. Mungu akapenda duniani ama ulimwengu, akatoa mwana wa pekee.
Naam.
Qur'ani Suratul Maria 19 inatuambia mimi nimetumwa ili nikupe mwana wa pekee. Swali yangu, mwana mtakatifu, huyu mwana katika Qur'ani alikuwa anatolewa wapi? Ndio mjadala yetu.
Basi kwa mujibu wa hii Qur'ani ya kwamba malaika ametumwa kutoka kwa Mola wake na akapewa mwana ampelekee Mariamu.
Ndio.
Kwa hivyo huyu mtoto ametolewa kwa Mungu.
Huyu mtoto ametoka wapi? Ndio mjadala wetu. Ametoka kwa Mungu.
Ametoka kwa Mungu.
Ndio.
Sasa nataka tuweze kupanua mawazo, maana ambaye huko alikuwa dadake Musa, ndugu yake Musa.
Ndio.
Sasa hii tunapata ya kwamba huyu ni Yesu tofauti kabisa huyu. Sasa inawezekana huyu ndiye amewakoroga akili, lakini wacha tujaribu kufundisha katika hali ambayo Waislamu hawajaweza kuifikiria.
Ndio.
Maana kitu ambaye nilikuwa nataka kwanza ni ya kwamba Muislamu anadai ya kwamba anaweza akatuhubiria kwa kutumia Qur'an. Lakini mimi nataka niseme ya kwamba Qur'ani haitoshi kutuhubiria.
Kabisa.
Kwa sababu Qur'ani inapinga vitabu vilivyotangulia.
Kamwe kabisa.
Na kama tutasema urongo, tunaomba vitabu vilivyotangulia 103.
Zilete kwa meza.
Hata kama hawataleta, walete tatu ama mbili ama wasome, ama huyu nani huyu anakurupuka hapa anaitwa Salim Deda, alete kitabu kingine kama na Qur'an kinasema Mungu hawezi kuwa na mwana, na wale wanasema Mungu ana mwana ni makafiri.
Nenda.
Sasa kama Waislamu watapata vitabu vinasema Mungu ana mwana, ndugu yangu Ramogi mkiwa na Paulo, tutakuwa tunajua ya kwamba Muhammad pamoja na Qur'ani yake ndio wenye kupinga. Kwa hivyo ile shimo ambayo walikuwa wameshimba Wakristo na Wayahudi na wengine waingie, sasa wao ndio watakaoingia kwa hiyo shimo.
Ndio.
Shimo gani?
Watakapoingia.
Yenye tumesoma pale kwa kitabu chao.
Ndio.
Wamesema wale wapingaji ndio wanaitwa makafiri, na wakasema hilo jina ni la Wakristo. Kama Wakristo Wanataka wasiitwe wapingaji, waingie katika Uislamu.
Mm.
Sasa swali ambayo tunauliza, tumepiga nini? Kama mada ya leo ya kusema Yesu ni mwana wa Mungu, tunaomba kitabu kingine kilichosema hivyo mbeleni, alafu baadaye tukapinga.
Mm.
Hebu chukua hii Qur'ani tafsiri ya Barwani. Qur'ani tafsiri ya Barwani. Naomba tujaribu kupanua mawazo ili msikilizaji ambaye anasikiliza kwa mantiki ya kuelewa, najua kwamba ataweza kupata faida. Haya, hebu soma ile 16:125. Alafu na tutaisoma ile aya na baadaye tuweze kusoma fafanuzi. Soma hiyo.
25.
16:125
16:125.
inaitwa Suratu Nahli, sura ya nyuki.
Ndio. Naam.
Inasema hivi 16:125 aya yake kwanza: waite waelekee kwenye njia ya Mola wako
Waite waelekee kwenye njia ya Mola wako mlezi.
mlezi kwa hekima na mawaidha mema, na ujadiliane nao kwa namna iliyo bora, kwa namna iliyo bora.
Ndiyo. Naam. Ndiyo. Aha.
Hakika Mola wako mlezi ndiye anayemjua zaidi aliyepotea njia yake, na yeye ndiye anayewajua zaidi walioongoka.
Ndiyo. Hapa kuna wito ambayo Waislamu wanaambiwa wawaite watu wakuje katika Uislamu. Sasa katika maelezo ya hii aya ndio nataka niweze kutumia hoja yangu ambaye anasema lazima Waislamu wajadiliane na wale ambao walitangulia mbele yao. Soma mafafanuzi yake.
Inasema hivi katika sababu nuzul: najadiliana na watu wa dini zilizotangulia katika watu wa Biblia, yaani Mayahudi na Wakristo.
Ndiyo. Ndiyo. Aha. Ndiyo. Kwa hivyo kwa mujibu wa Qur'an, bila kuongeza kitu chochote hapo kachumbari wala roiko, ni ya kwamba hii tumesoma tafsiri ya Qur'an, hiyo yako ni ya Farisi, ya kwamba Waislamu wanafaa wajadiliane na watu wa dini zilizotangulia, na hizo dini zilizotangulia ni watu wa Biblia.
Ndio. Eh.
Kwa hivyo Biblia ilitangulia Qur'an, Wakristo walitangulia Waislamu.
Ehe. Ndio.
Kwa hivyo kati ya yule aliyetangulia na yule aliyekuja nyuma, nani atakuwa mwenye kupinga mwingine?
Mwenye amekuja nyuma
Kwa hivyo ili mtu awe anapinga, lazima kuwe na kauli tangulizi.
kabisa.
Kauli tangulizi, yule atakayekuja nyuma apinge. Kwa Kiarabu anaitwa kafiri, kwa Kiswahili anaitwa mpingaji.
Mpingaji kabisa
Inaingia akilini sasa.
kabisa.
Sasa ile kitu ambayo tunahitaji kujua ni ya kwamba kwa mujibu wa vitabu, ni ya kwamba Qur'ani imetambua Biblia. Lakini Waislamu ambao wanakurupuka barabarani wanaweza wakasema hatukubali Biblia, lakini Qur'ani inakubali nini?
Biblia
Biblia
Na inakubali Biblia ikiwa ni kitabu ambacho kilitangulia. Kwa hiyo kama Qur'ani itapinga Biblia, sasa sio Biblia tutakataa, tutakataa Qur'ani. Sasa hiyo ndio tunasema kwenye Biblia kuna vitabu cha Ibrahimu, habari za Ibrahimu ziko ndani ya Biblia.
ziko ndani ya Biblia,
Kuna habari za Musa ndani ya Biblia.
ziko ndani ya Biblia,
Kuna habari za Daudi ndani ya Biblia. Kuna Ayubu pale ndani wanamkubali.
Zaburi.
Kuna Yesu pale ndani wanamkubali.
Ndio.
Wapi nabii yoyote aliyesema maneno kama haya, Mungu hawezi kuwa na mwana katika hao manabii waliotangulia?
Katika hawa manabii waliotangulia. Ndio.
Sasa sisi tunataka tuwachukue hao manabii, maana tuko na vitabu zao.
Ndio.
Tusome hizo vitabu zao. Tukisoma vitabu zao tupate ya kwamba wanashuhudia Mungu anaweza kuwa na wana. Basi Waislamu ni wapingaji, hata wasumbuke na redio, hata wasumbuke na makompyuta, ama wasumbuke na microphone. Wakati ambapo tutapata ndio wanaopinga hawa watu, ndio tutajua ya kwamba ndio makafiri wakubwa. Hebu soma kitabu kinaitwa Mwanzo 6 mstari wake wa kwanza.
Mwanzo 6:1 Biblia inasema hivi
Ndio.
Denda hapa anasema alikosea haya.
Nani?
Denda.
Deda, tulia tu, tutarudi kwako. Hizo haya zako ninaona vile unavyoandika. Nilisoma ile ulikuwa umeandika. Kama ulikosea, maana ulikuwa umesema Qur'ani 8:32 tukasoma.
Ndio.
Kwa hivyo naomba Deda atulie, tumalizie alafu bado tumpe nafasi yako kuongea.
Tutampatia nafasi, tutamalizie.
Tutakupea nafasi yako Deda kuongea, na fundi wetu wa mitambo atakapofika pengine anaweza kutuonyesha jinsi ambavyo tunaweza kukuleta live pia na wewe uweze kuongea. Na kama hata si leo, kama hataweza kufika leo, siku yoyote hapa itakuwa mjadala daily service.
Hapa hakuna kazi nyingine, hapa kazi ni kujadiliana na nyinyi, lazima muokoke mara hii. Sasa nafikiri soma Mwanzo 6 mstari wa kwanza.
Biblia inasema hivi: ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao, wana wa Mungu waliona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri.
Ndiyo. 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 Aha. Naona hapa katika kitabu cha Mwanzo, tunaposoma kusoma kitabu cha hapa Mwanzo 1:1 tunaingoja.
Inasema hivi katika kitabu cha Mwanzo 1:1 inasema kitabu cha kwanza cha Musa kiitwacho Mwanzo,
Mwanzo 1:1 hapa juu. Unaona
Kitabu cha Musa.
cha kwanza
kitabu cha kwanza cha nani?
Cha Musa.
cha Musa
Na pale katika ile hadithi walisema Musa alipewa kitabu sahifa 10.
Alipewa kitabu.
Kwa hiyo Musa si kitabu kimoja, ana sahifa 10.
Hapo saifa 10. Ndio.
10
Biblia nayo ikasema kitabu kiitwacho Mwanzo, kitabu cha kwanza cha nani?
Kitabu cha kwanza cha Musa.
Cha Musa, kinaitwa nini?
cha Musa,
Mwanzo.
Mwanzo.
Musa sasa anasema wana wa Mungu. Unaona? Wana wa nani?
Wa Mungu.
wa Mungu.
Kwa hivyo Musa yeye anajua Mungu ana wana.
Ndio.
Lakini Muhammad anasema Mungu hawezi kuwa na mwana, na wale ambao wana mwana ni wale wanasema Mungu ana mwana ni makafiri.
Kamwe ni makafiri.
Sasa swali tunauliza, kati ya Musa na Muhammad mwenye anapinga mwingine nani?
Muhammad ndiye anapinga Musa, mwalimu.
Kwa sababu lazima kuwe na kauli tangulizi. Kama Muhammad ndiye aliyetangulia, Musa akaja nyuma, basi Musa ni
Tangulia
Musa angekuwa amepinga Muhammad.
kafiri, amekuwa amepinga. Lakini kama Muhammad alikuja akapata Musa alishakuja, basi Muhammad hana bahati, ameingia katika mahali pa kupimwa na akapatikana hapo na virusi vya ukafiri.
Ndio.
Ama namna gani?
kabisa.
Kabisa.
Sasa tunapata ya kwamba Musa hana habari ati Mungu hana mwana. Yeye anasema wana wa Mungu. Unaona eh? Huyo ni Musa. Tunauliza naye mwingine aliyefuata, tukuje kwa Ayubu. Ayubu nafikiri 38 mstari wa 7. Maana Ayubu anamkubali.
Tumuulize yu kama anajua kama Mungu ana mwana.
Si ndio? Maana Muhammad amekuja tu na Qur'ani, Waislamu wanazunguka na hii Qur'ani. Oh, Mungu hana mwana, nyinyi ni makafiri. Sasa hii Qur'ani peke yake inatosha kutuhubiria sisi kweli? Si unaona inakuwa baraka. Ehe.
Ayubu 38:7 inasema hapo nyota za asubuhi inasema hivi, hapo nyota za asubuhi
Ndiyo. Unasemaje? Ndiyo. Hapo nyota za asubuhi zilizofanyaje?
zilipoimba pamoja na wana wote wa
Twende. Na wana wote wa nani?
Mungu.
Kwa hivyo hapa hili jina kwa Muhammad alipatikana, wana wa Mungu. Lakini kwa Ayubu linapatikana wana wa Mungu.
Hakuna. Inapatikana.
Ayubu anasema wana wa Mungu. Musa akasema wana wa Mungu. Kwa hivyo Musa na Ayubu hawapingani. Lakini tukiweka Muhammad hapo, labda kukuja hapo tear gas za polisi kuamua ndio watenganishe.
Anapinga. Ndio watenganishe.
Maana vita imeingia. Hawa wote wanasema wana wa Mungu, wana wa Mungu. Muhammad anasema Mungu hana mwana. Wale wanasema Mungu hana mwana ni makafiri. Kwa hivyo Muhammad saa hii anamuita Musa kafiri. Muhammad saa hii anamuita Ayubu kafiri.
Anaita Ayubu kafiri.
Sasa kati ya Musa na Ayubu na Muhammad, nani tabaki kafiri sasa?
Mwalimu
Naam.
Ushahidi watu watatu.
wa
Bado uko ndani katika tunatafuta ushahidi ili tufunge mtu, kwa sababu leo ukishikwa uende katika
Hey.
mahakama
kotini.
Kotini.
Ukipelekwa kotini inasemekana ushahidi ya mtu mmoja iweze kutumbukiza wewe gerezani.
Naam. Haiwezi.
Haiwezekani kabisa. Na Waislamu wanakubali kwamba ushahidi ya mtu mmoja huwezi. Na sisi tunatafuta ushahidi ya uzidio mtu mmoja, kwa sababu
Mmoja, si ndio? Hata Biblia soma 19:15 Kumbukumbu ya Torati.
ndio nilikuwa natafuta hiyo nani Kumbukumbu
Ndio hiyo 19:15 Torati. Inasema ya kwamba ushuhuda wa mtu mmoja si kweli, japo lithibitishwe na mashahidi wawili
Hao watatu.
au watatu.
au watatu.
Amina.
Sasa huyu Muhammad ako na ushahidi mmoja tu peke yake. Sasa tunapata ya kwamba Musa na Ayubu wanakubaliana.
Qur'ani.
Daudi naye anasemaje? 2:7 Daudi.
Naye Muhammad anakubali kwamba kulikuwa na Daudi.
Si ndio anakubali?
Kama tungeweka Daudi kwa mdomo ya Muhammad basi tungekuwa wabaya. Lakini Muhammad amekubali kuna Daudi, amekubali kuna Musa, amekubali kuna Ayubu.
Kabisa. Ndugu zetu Waislamu mnahitajika Tubu dhambi zenu kabla Yesu hajarudi, maana mtaangamia ndugu zangu. Kama hii Qur'ani ndio mtaitegemea iwaongoze, nafikiri mtaangamia. Haya, soma hiyo.
2:7 kitabu ni cha Zaburi.
Ndiyo.
Biblia inasema hivi, nitaihubiri amri,
Naam. Nitaihubiri amri Bwana aliniambia, ndiwe mwanangu,
Bwana aliniambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa.
Nimekuzaa.
mimi leo nimekuzaa. Kwa hivyo Daudi ana imani ya kwamba Mungu anaweza kuwa na mwana.
Ndiyo.
Musa ana imani hiyo hiyo.
Ayubu
Ayubu ana imani hiyo hiyo. Muhammadi anakataa. Kwa hivyo katika manabii wote wa Mungu except Muhammadi, wote wanakubaliana. Na kama Waislamu wanakataa, walete nabii mwingine aliyetangulia Muhammadi alisema Mungu hawezi kuwa na mwana.
anakataa ubwana.
Leteni leo tuone. Leteni. Hakuna hiyo ndugu yangu Ramoni. Alafu na ndugu yangu Paulo. Wewe Paulo unaona hiyo jambo namna gani?
Mwalimu, mimi kwangu acha niseme nimeenjoy sana hii somo.
Naam.
Kwa nini nimeenjoy sana? Waislamu, Qur'ani inasema haya tunayowaambia, katika Kiarabu inasema inna hadha la fi suhufi ula suhufi Ibrahima wa Musa.
Yamo.
Hakika haya tunayowaambia yamo katika vitabu vilivyotangulia,
Ehe.
Ndiyo.
katika kitabu cha Ibrahim na Musa. Sasa tunapata katika vitabu vilivyotangulia vyote vinakubaliana kuwa Mungu ana mwana.
Ehe.
Lakini je, hii Qur'ani inayotuambia yale inayozungumzia katika vitabu vilivyotangulia yoyo inakataa kwamba Mungu hana mwana? Kwa mimi ninavyoangalia, kumbe haya maneno anayosema si katika hiyo kitabu ya Musa tunayemjua sisi.
Hapana.
Maana ingelikuwa ni katika kitabu ya Musa inayomjua sisi, hii somo ya kuzungumzia kuwa Yesu ni mwana wa Mungu hatungelijadili na Uislamu.
Tena Paulo, sisi hata tunasema basi hii Biblia ambayo tunatumia, pengine waseme ya kwamba hiyo kitabu tumesoma si cha Musa. Sasa basi wakuja watuambie cha Musa ni hiki.
Walete original kama sisi hatuna
Watuambie basi hiyo elimu mko nayo ni feki. Basi leteni nini?
Origin
original.
Hivi mwalimu Ramoni, leo kuko na pesa feki na kuna original.
na origin.
Ndiyo.
Sasa mimi nikija leo nikwambie hii pesa ni feki na sina original, utakubali? Yaani pesa feki na hujui original.
Sitakubali.
Utakuja uniambie hii ni feki, original ni hii, na hii ni tofauti na hii.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa Waislamu wanadai ya kwamba pengine Torati ni feki yenye tuko nayo na original hawana. Hao watu sio ni porojo tu wanaongea.
Kwa hakika huwezi thibitisha original, huwezi thibitisha feki kama hauna original kabisa.
Kama una original, lazima uwe na original ndio useme ya kwamba hii ndio original.
Sampuli yake ndio hii na hii ndio original na hii ni fake.
Sababu yake ndio hii na hii ni feki hii. Sasa Waislamu wanasema hapana, ni feki, ni feki, ni feki. Sasa ni feki namna gani na original hamna, wapendwa? Kwa hivyo kitu ya kwanza ambayo nimeona ni ya kwamba manabii waliotangulia kwa kutamkwa kwa vitabu hizi tumepata ya kwamba kuna vitabu 104, tukiondoa Qur'ani zinabaki 103.
Ndio.
Na baadaye wakasema kuna kitu ambaye kinaitwa nyaraka waliopea baadhi ya mitume. Kwa hivyo kuna mitume waliopewa nyaraka.
Nyaraka.
Sasa Waislamu waje watuambie leo katika msikiti wana nyaraka ngapi? Na hizo nyaraka ni za mitume, ni za mitume wagani?
Na ukumbuke hatujaenda kwa masahaba, hatujaenda kwao, kwa sababu hata masahaba wako na ile walikiandika kuhusu mtume, ile walisikia, na kuna vitu wanasema katika hizo nyaraka za masahaba wanaongelea katika imani yao.
Ndiyo. Naam. Naam.
Sisi hatujaenda katika masahaba, tunaenda kwa mitume peke yake.
Hapana. Hatujaenda kwa maswahaba. Sisi tuko kwa mitume wa Mwenyezi Mungu.
Peke yake, kwa sababu ni mitume ndio tunaamini.
Maana Waislamu wanasema ya kwamba sisi tunaamini mitume, hatubagui hata mmoja. Na vile vile Wakristo kwa mjibu wa Nyakati wa Pili 20:20 wanaamini mitume. Kwa hivyo sisi zote tunaamini manabii.
Ndio.
Waislamu wanaamini manabii, Wakristo wanaamini manabii. Na kwa mujibu wa Waislamu manabii wana vitabu. Kwa mujibu wa Wakristo manabii wana vitabu.
Ndio.
Sasa vitabu vingapi Waislamu huko nazo za manabii? Isipokuwa tu hii Qur'an peke yake ambaye inaenda kinyume na vitabu vingine vilivyotangulia. Kwa hivyo ile kitu ambayo nataka niseme kwa mwalimu Deda, maana naumia, naona wanapelekana pale na mwalimu wangu ambaye anaitwa Joseph Maina Gatimu. Nafikiri Joseph Maina Gatimu, Wewe unatosha kumshughulikia huyo Salimu Deda, maana ile kitu ambaye anapatikana hapo naye sana, ako na digrii ya kelele. Tutamleta hapa kwa hii studio apige kelele yake hapa ndani. Namfahamu sana.
Lakini mwalimu wangu samahani, labda ningeuliza Waislamu swali kufuatana tu na hiyo Qur'ani 2:116 katika maelezo yake.
Naam. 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 Naam.
Ningelisoma kiasi, niwaulize kwanza swali ili tunapokuwa tukiendelea wapate kutujibu. 2:116 katika maelezo inasema hivi 2:116 maelezo yake inasema, Wakristo wanadai kuwa wanamuita Isa mtoto wa Mungu kwa sababu ati Mwenyezi Mungu amemuita mwanaye. Sasa mimi swali yangu ni hii.
Naam.
Kama Wakristo wanadai kuwa wanaita Yesu mtoto wa Mungu
Naam.
Maadamu.
sababu Mungu anamuita mwanaye, sasa sisi tuliosikia Mungu anaita Yesu mwanaye, sisi tumuite aje?
Tuko na kosa gani?
Na Mungu alimuita mwanawe.
Ndiyo.
Tumekosea wapi kumuita mwana wa Mungu?
Ni kama saizi babako alikuita Dasha, mimi nikikuita Dasha ninakosea wapi?
Naam.
Niko na kosa gani?
Na ili hali ndiyo jina ambalo unaita.
Hiyo ndio jina ambayo inaitwa baba yangu kaniita hiyo.
Labda watuambie hiyo.
Salimu Deda, nafikiri kuna swali ambayo imepatikana hapa kwenye Ustadhi Paulo ambaye alitoka Uislamu kabisa na hatarudi. Anauliza kwa mujibu wa Qur'ani 2:116 kwenye fafanuzi yake ni ya kwamba Wakristo wanadai wanamuita Yesu mwana wa Mungu kwa sababu ati Mwenyezi Mungu amemuita mwanawe kama ilivyo katika vitabu vyao. Kama vitabu vya Wakristo Mungu amemuita mwanawe, Yesu ameitwa mwanawe. Sasa wewe nauliza sasa, Wakristo wamekoseaje? Ndio Paulo anauliza, muitaka Wakristo wamuite nani wakati Mungu mwenyewe amemuita mwanawe?
Mwalimu, hiyo swali ni ngumu.
Hata watawadhe.
Ni ngumu.
Eh?
Ni ngumu sana kwa sababu kwa maana Ustadhi Paulo amesema baba yako Katiba amekuita Ndasha.
Naam. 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 Naam.
Mimi Paulo na Ramogi na ndugu yangu mtumishi, sisi
Naam. Naam. Naam.
ni hatua gani nachukuliwa
Nafikiri wewe umeenda sawasawa na vile Dasha anavyoitwa, maana ni jina aliyopewa na baba yake.
na baba yake, na baba yake ndiye anamuita hivyo.
Na baba yake ndiye amemuita hivyo.
Sasa mimi nakuita hivyo maadamu baba yako alikuita hivyo.
Naam.
Sasa mimi na baba yako nani mkweli? Mkristo na Mungu. Mungu amemuita Yesu mwanawe.
Naam.
Sasa Mkristo na Mungu nani mkweli wa kwanza? Mungu atakuwa mkweli.
Mungu ndiye mkweli,
Sasa sisi tumfuate, ndio
tumfuate. Mungu mwenyewe amemuita mwanawe, na sisi tumuite mwana wa Mungu.
mwanawe, mwana wa Mungu.
Kwa hivyo wale ambao wanasema Yesu mwana wa Mungu ni wao wanamkosoa Mungu.
Sasa watupe jina yake, tumuite aje?
Hawana, ni kelele tu. Nafikiri tutamuuliza Yesu mwenyewe.
Tuulize Yesu.
Yesu mwenyewe tunamuuliza, wale ambao wanakubali wewe ni mwana wa Mungu, wamebarikiwa ama bado?
Ndio. Ehe.
Hebu nipe 16, 13 hadi 17 Mathayo.
Mungu amemuita mwanawe.
Naam.
Tuulize Yesu anakataa hiyo maneno ya Mungu ama anakubali?
Wacha tusome.
Inasema hivi 16:13 hadi 17 kitabu cha Mathayo.
Inasemaje? Ndiyo.
Yesu akaenda, inasema basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Naam. Inasemaje? Aha.
Wakasema, wengine hunena u Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mojawapo wa manabii.
Ndiyo. Aha. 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 Twende.
Akawaambia, na nyinyi mwanena mimi kuwa ni nani?
Naam. Ndiyo.
Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Akasemaje? Nani? Ehe.
Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
Naam. Ehe. Bali kwa hivyo wakati Petro aliposema Yesu ni mwana wa Mungu aliye hai, Yesu alimsifia sana akasema, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu hazijakufunulia hili, bali Baba yako aliye wapi?
Aliye mbinguni.
Mbinguni.
Kwa hivyo Petro alipita mtihani wa swali ambayo Yesu alikuwa anauliza. Na Yesu akasema amebarikiwa Petro kwa sababu yeye anakubali Yesu ni mwana wa Mungu, lakini Mungu ambaye yuko mbinguni, babake Yesu, ndiye amemfunulia.
Kwa hivyo nafikiri ya kwamba ukiona mtu mwenye anasema Yesu si mwana wa Mungu, huyo ndiyo kafiri mkubwa, huyo ndiye mpinga Kristo mkubwa.
Amen.
Kwa hivyo Waislamu, nafikiri ya kwamba sisi mada yetu tumeweza kuimalizia hapo. Kama wewe uko na swali, basi unaweza ukauliza swali. Sasa Mwalimu Deda, nafikiri ya kwamba mada imekuwa Yesu ni mwana wa Mungu na Mungu ana wana, na hoja zetu ziko ndani ya ukumbi ya kwamba nyinyi Waislamu mnajigamba na mko na kitabu kimoja ambacho mnatoa ushahidi, ambapo ushahidi wa mtu mmoja hauwezi ukakuwa kweli. Sasa tunauliza sasa, mna kitabu kingine chochote ambacho kinasema Mungu hawezi kuwa na mwana? Karibuni Mwalimu Deda, karibu. Uko na andiko kama hilo? Mwalimu Deda anasema Dasha, meseji yangu haujaisoma sawa, nimenukuu aya ya Qur'ani, muogope Mungu. Anasema Qur'ani 8:36 kuniwekea maneno mdomoni. Qur'ani 8:36.
Tusome kwa sababu anasema umemwekea maneno mdomoni, wacha tusome Qur'ani.
Soma.
8:36 inasema hivi
Ndio.
Nasemaje?
katika Qur'ani 8:36
Sasa sikiliza Salimu Deda. Sikiliza sasa ikisomwa, usije ukasema hapana, wamepiga wamepotea. Hapana, tunapotea kwenda wapi? Soma hiyo.
inasema hivi
Naam.
inasema hivi hakika wale waliokufuru hutoa mali zao ili kuwazuilia watu wasipate kuamini njia ya Mwenyezi Mungu, basi watazitoa kisha zitakuwa majuto juu yao, kisha watashindwa, na wale waliodumu katika ukafiri watakusanya katika Jahannam, watakaosilimu baadaye Mungu atawasamehe.
Sasa hoja yake ni gani sasa? Hoja nafikiri ya kwamba ni kama anasema ya kwamba sisi tumekufuru na tunatumia mali zetu kwa ajili ya kufanya watu wasije wakaingia kwenye njia ya Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Na ni kama amedai ya kwamba sisi tutaenda jehanamu, lakini wale watakao silimu wataweza kuingia katika jana Firdaus.
Ndio.
Lakini kuna jambo moja ambaye ningetaka niweze kumwelezea Mwalimu Deda. Kwanza sisi katika mada ambayo tumeweza kupita ndani, makufuru ama ukafiri umebaki kwenu. Kwa hivyo waliokufuru si Wakristo, waliokufuru ni Waislamu, maana ukafiri ni upingaji.
Ndio.
Sasa ili tuwe tumekufuru, tumepinga nini ya Mwenyezi Mungu? Unaona eh? Tena haya maneno ambayo yanasomwa ni ya Muhammad tu. Unaona? Hakuna mwingine amewahi sema maneno kama hayo. Muhammad tu na hii Qur'ani yake. Kwa hivyo nafikiri sisi hatujakufuru, nyinyi Waislamu ndio mmekufuru, maana mnapinga kauli tangulizi. Na kama sisi tumekufuru, tumepinga nini? Ni kauli gani iliyotangulia ambayo tumeipinga? Kwa hivyo nafikiri hapo hakuna jambo ambalo umelisema liko na maana.
Tumeipinga.
Nafikiri ninasoma ingine, samahani Dasha, nilikosea, sio 32, ni aya ya 36. Basi tumeisoma na imepigwa nyundo ya kichwa, imekauka kino cha mende. Kwa hivyo ile kitu ambayo tunangoja hapa, Joseph Mainaga timu, wewe sina time, pesa za COVID-19 ziko wapi? Chai ya milioni 4, hata Rodon hakuna chai ya saburi hiyo. Wewe umekuja maneno ya saburi ya chai ya milioni 4. Johnny anaitwa Johnny Waitige anasema injili iendelee. Joseph Katimo, ukubali utakupeleka kaburini wewe, ukabila utakupeleka kaburini wewe. Pesa za COVID na mimi ni wapi na wapi kabisa. Huyo mtu ametoka ndani ya mada kwa sababu ameishiwa. Nafikiri mwalimu wangu Joseph Maina Katimo, unaweza kutuitia mtu kama Anuari, utuitie mtu kama vile Salimu Ngoge, utuitie walimu hao ambao wanasunguka sunguka wakiwa wanafanya kazi ya kuwadanganya watu wakitumia Qur'an. Sasa nafikiri Salimu Deda, kuna mujibu wa Qur'ani ya kwamba Wakristo wanamuita Yesu mwana wa Mungu ati kwa sababu Mungu amemuita mwanawe katika vitabu zao. Kama Wakristo Mungu amemuita Wakristo, kama Mungu amemuita Yesu mwanawe, Wakristo wamekosea wapi?
Mwalimu, wacha kabla Deda hajatafuta, labda bado anatawadha.
Naam. Naam. Naam.
Farsi katika sura ya 16 hiyo hiyo Farsi anasema kwamba hapa 16 63,
Farisi. Naam. Naam. 1693.
90 ama 63, 63.
93 hapo. 63. Aha.
Hapa tunapata Allah anaapa, anasema katika Farsi anasema walahi.
Naam. Naam.
Unaona? Allah anasema walahi, sisi tulituma mitume kwa umma zilizokuwa kabla yako.
Naam.
Unaona?
Naam.
Kwanza Allah ameapa kwamba alituma mitume kabla Muhammadi.
Anasema walahi kabla ya Muhammad. Naam.
Na sisi tumegundua kweli kulikuwa na mitume kabla Muhammadi.
Naam.
Na mitume hao tumepata Musa, Ayubu, Daud, Danieli, Isa, na wako mitume 400 mengi wengi sana.
Naam. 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 Naam.
Sasa katika hao mitume wamesema Mungu ana mwana,
Naam.
na tukapata mitume mwingine ambaye wa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema Allah hana, Mungu ana mwana. Sasa kwa sababu Allah, kwa sababu ameapa ya kwanza, na kuapa ni kusema kwamba Mungu, unaona
Ni kwamba na Mungu.
Mungu.
Naam.
Sasa Allah anaapa kwa Mungu, haki ya Mungu anaapa.
Haki ya Mungu.
Unasikia hiyo mtumishi anasema tulituma, ni kuthibitisha, kuapa ni kuthibitisha maneno, kutilia manani.
Uhakika tulituma mitume kabla yako.
Hakika tulituma mitume kabla yako, na sisi tumepata hawa mitume
Tunao na tujawapinga.
tunao na wote wamesema Mungu ana mwana.
Naam.
Na sasa mimi swali, wakati ya mtume dada analeta hoja, akileta jawabu, atuambie hawa mitume ambaye Allah kwanza ameapa katika 1663 amesema alituma mitume kabla ya Muhammad, atupatie hawa mitume ni akina nani na walisema nini kuhusu mwana?
Waislamu nafikiri, hebu nipe hiyo kitabu kinaitwa Raha za Peponi. Waislamu wanaamini kuna mitume 124,000.
Ndio.
Lakini mitume ambao Waislamu wanawajua ni mitume 25.
25.
Unaona eh? Hebu nikusomee hapa wasikie. Wanasema kuna mitume 124,000 waliotumwa hapa duniani.
Ndio.
Mitume 25, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yao, wametajwa ndani ya Qur'ani tukufu, nao ni Nabii Adam, sijui kama alikuwa nabii kwa mke wake, Idrisi, Nuhu, Hudi, Salihi, anaitwa nani?
Nabii Adam alikuwa nabii kwa mkewe.
Sali, Swaleh, Ibrahim, Ismail, Isaac, Lut, Yakub, Yusuf, Shaib, Ayub, Musa, Harun, Dhulkafili, Daud, Sulaimani, Alias, Aliasa, Yunusi, Zakaria, Yahya, Isa, Muhammad.
Swaleh
Kwa hivyo hao ndio mitume ambao Muhammad anasema ya kwamba anawajua, lakini wengine hao wengine wote hawajui. Lakini swali ni je, except Muhammad, hawa mitume wengine wote ambao wametajwa ndani ya Qur'an, wapi vitabu zao zinasema Mungu hana mwana?
Vitabu zao ambao walipewa na Mungu wamesema Mungu ana mwana.
Walipewa na Mungu, hana mwana.
Ndio.
Qur'ani inasema, inanisomea Qur'ani 19:34 na 35. Dada, tunasoma hiyo Qur'ani 19:34 35. Wacha isomwe. Jenga hoja yako hapo chini, si kuandika tu aya.
10
Jenga hoja yako hapo chini, Salim Deda.
inasema hivi: huyu ndiye Isa ibn Maryam.
Ndio. Huyu ndiye Isa bin Maryam.
Hii ndiyo kauli ya haki ambayo Wakristo
Ndio. Naam.
Tilia shaka.
wanaifanyia shaka.
Naam.
Haiwi kwa Mwenyezi Mungu kufanya mtoto.
Ndio.
Ametakasika, anapolitaka jambo basi huliambia kuwa nalo likawa.
Sasa ile kitu ambaye Deda hajasikiliza, ina maana ya kwamba Deda ni mvivu wa kusikia. Deda ni mvivu wa kusikia. Deda tumesema ama hoja zetu ni hizi.
Ya kwamba maneno ya Qur'ani ili tuyakubali, wapi kitabu kingine kando na Qur'ani kinasema Mungu hawezi kuwa na mwana? Haya maneno ya Muhammad ni ya uongo. Kwanza nikwambie kitu ya kwanza, ukweli. Na kama si ya uongo, tupe nabii mwingine aliyesema kama Muhammad.
Mwalimu, na kabla tungali niendelea, niulize, Qur'ani inasema kwamba wale wanaosema kuwa Mungu ana mtoto ni makafiri.
Naam. Naam.
Na tunapoangalia manabii waliotangulia wote wanakubali kwamba Mungu ana wana.
Naam. Naam.
Kwa mujibu ya Waislamu na Qur'ani yao, wanasema kwamba sisi tunaosema kwamba Mungu ana wana si ni makafiri.
Naam. Aha.
Lakini ukasimamisha hoja ya kwamba kafiri ni neno la upingaji, na tunapata kwamba sisi tumetoa ushahidi kwa manabii, tukaleta kama Ayubu, Waislamu wanamkubali.
Naam.
Maana sijaona tunaleta mjadala tujadili, je, Ayubu ni mtume wa Mungu?
Hiyo hakuna.
Na halitakuwamo.
Naam.
Tukakubali, tukaona Musa anakubali.
Naam.
Lakini kitu ambao inatushangaza, kuna tu nabii mmoja Mwarabu ambaye ni Muhammad.
Naam. Naam.
Na huyo Muhammad anasema kwamba mimi naamini wale manabii waliotangulia, lakini mbona yeye apinge kauli yake?
Waliotangulia.
Kumbe kwa mujibu yetu mpaka saa hizi tukiwa ndani ya studio tunasimama na neno ya kwamba Muhammad pamoja na Waislamu ni makafiri.
Naam. Na tunajenga hoja?
Na kwa hoja hatusemi Waislamu ni makafiri kwa kuweka maneno.
Hapana.
Tunasema ni makafiri maana wanapinga kauli lililotangulia ya kwamba Mungu ana wana.
Naam.
Ili watuoneshe kwamba wao si makafiri, walete ushahidi ya kusema manabii waliotangulia wote walikataa Mungu hana mwana.
Hiyo ndio tunangoja.
Naam.
Hiyo ikapatikane tu, mimi nitakuwa Muislamu.
Tena ni Ramadhani mwalimu.
Mimi ndio nitaingia katika Uislamu na nifunge.
Unajua uzuri saa hizi sisi tutafunga na tutaswali vizuri na haina haja turudi tena madrasa maana tumesoma.
Tutaenda.
Wewe mwalimu hapo utakuwa tu Bilali mara moja, mimi nitakuwa imamu ndugu yangu.
Kwa sababu mimi ni mweusi nitakuwa Bilali, huyu atakuwa hapa.
Hata wewe utakuwa Bilali. Walete hoja.
Salimu Deda, kibarua kwako. Wapi nabii mwingine aliyekuwa na hoja kama za Muhammad? Mungu hawezi kuwa na mwana. Ni nabii yupi mwingine aliyekataa? Sasa ndugu zangu, nataka tuweze kuwaonyesha Waislamu namna ambavyo wamepotea kwa sababu ya kukataa Yesu ni mwana wa Mungu na hatari ambayo wako nayo.
Ndio.
Hebu soma Yohana 3 mstari wa 36. Waislamu wako ndani ya hatari kubwa. Hebu nisomee Qurani hii. 22:72.
22:72
22:72 Qurani.
inasema hivi, 22:72 Qur'ani.
Nasemaje? Ndiyo.
Aya, nimefika mahali hapo mwalimu.
Nasemaje?
Inasema hivi katika 72, na wanaposomewa aya zetu
Naam. Na wanaposomewa aya zetu.
Zilizo waziwazi.
zilizo wazi, utaona chuki juu ya nyuso za wale waliokufuru.
Maliza. Aya, soma fafanuzi yake.
Fafanuzi yake inasema hivi, wako katika hatari kubwa kabisa Waislamu
Ndiyo. Kumbe Waislamu wamo katika hatari kubwa, Waislamu wako katika hatari kubwa.
wanapoambiwa Mungu amesema hivi au mtume amesema hivi.
Na nani? Tulia. Kumbe Qur'ani inasema Waislamu wamo katika hatari kubwa. Na kwa sababu Waislamu wamo katika hatari kubwa, Biblia inasema nini? 3:36 Yohana.
36 inasema hivi, 3:36.
Naam. Yohana 3.
Oh, inasema amwaminie mwana
Naam. Yule anayemwamini mwana yuna uzima wa milele.
yuna uzima ya milele, asiyemwamini mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu
Yule asiyemwamini mwana hataona uzima, imemkalia.
imemkalia.
Kwa hivyo Waislamu kwa sababu hawajamwamini mwana, uzima wa milele hawana, bali adhabu ya Mungu inawakalia.
Ndio. Aha.
Qur'ani nayo ikasema wamo katika hatari kubwa nani?
Waislamu
Kwa hivyo Waislamu wamo katika hatari kubwa kwa sababu wamemkataa mwana, na wale wanaomkataa mwana hawana uzima, hawana uzima wa milele.
hawana uzima. Naye Mungu amesema ana mwana, manabii wamesema wana mwana.
Na Mungu akasema naam. Sasa kuna maneno ambayo pengine Waislamu wanayatunga wakati wanapotoa zile vitu zao za Kiarabu, wanasema mkadima. Unasikia kwamba wametoa mkadima, wanasema Muhammad kipenzi cha Allah, Naam.
Mwalimu, na wanailete mnasikia alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu fana'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi adda al-amana wa nasaha al-umma wa jahada fillah.
Sasa
Yani wanamwekea sifa ambazo hata ukisikia unatetemeka.
Hata Muhammad mwenyewe sifa zenyewe hana. Wana
Lakini tunapata leo kwamba Muhammad ni kafiri, maana amepinga kauli lililotangulia.
kauli tangulizi.
Hata wampambe aje nguruwe, hata uioshe aje, asili yake ni matope.
Tabaki. Sasa hebu nipe 17:5 kitabu kinaitwa Mathayo. Ni ya kwamba katika vitabu hakuna mwingine kipenzi cha Mungu isipokuwa Yesu.
ndio.
Yesu ndiye kipenzi cha Mungu. Waislamu wanasema ati Muhammad kipenzi cha Allah. Muhammad atakuwaje kipenzi cha Allah sasa? Muhammad hawezi kuwa kipenzi cha Allah. Muhammad anapinga maneno yaliyotangulia ya manabii, na Muhammad ndiye mpingaji mkubwa katika dunia hii. Soma hiyo.
Inasema hivi katika 17:5, walipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti kutoka katika lile wingu ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Ndiyo. Ndiyo. Maliza. Ikisemaje? Ninaye. Kumbe Yesu ndiye mwana wa Mungu ambaye Mungu anafanyaje?
Anapendezwa naye.
Basi sasa Salim Deda, nimeona umesema wewe niweke live nivuje hizo hoja za kitoto. Sasa badala ya kukuweka live, naomba nikulipie nauli. Studio yetu iko mahali kunaitwa Kinoo, Nairobi. Na wewe huko Nairobi hii hapa Eastleigh, hautatumia zaidi ya shilingi 100. Tunaomba wewe Salim Deda, sisi tutakulipia nauli ya kuja na kurudi. Njoo ukifika Kinoo tupigie simu, tutakuchukua, tutaingia katika hii studio na tutajadili kwa pamoja, watu watatusikiliza. Kwa hivyo wacha kushida hapo, ukipiga kelele hapo, wewe panda gari, fika Kinoo, tupigie simu, tukuchukue, tukulete ndani, alafu kieleweke. Nafikiri mada yetu kama imeenda vizuri, na sijaona wengine wanaouliza swali. Mwenye amefuatilia wa kuuliza swali ni Salim Deda peke yake, au wengine wanasema kazi ya injili iendelee, wengine wanasema injili ya Mungu iendelee hivyo hivyo, mbarikiwe watumishi. Kwa hivyo nafikiria kwamba tunaweza tukamalizia mada yetu ya siku ya leo hapo, lakini tutarudi tena masaa mengine tuweze kuleta mada inaitwa dini ya kweli ni Yesu.
Ndio.
Dini ya kweli ni Yesu. Hiyo ndiyo mada ambayo tutaweza kurudi baadaye. Kwa wakati huu tutaweza kufikisha hapo na Mungu aweze kuwabariki. Kwa hivyo nafikiri Mwalimu Paulo unaweza ukatia dua alafu tuweze kufunga milango.
Haya, tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema ni asante, maana ilikupendeza tuweze kuwa tena mbele ya uso wako kwa wakati kama na huu. Asante Bwana, neno hili tunalolitoa acha lipenye katika nyayo ya wasikilizaji wanaosikia, wale ambao wamefungwa katika udini, acha neno hili lipate kuwaweka huru. Tunaombea rafiki zetu Waislamu kibinadamu wasingelitoka katika dunia bila kukupokea wewe, maana ndani yako ndimo mna uzima. Endelea kutuvika nguvu na kutuepusha dhidi ya janga hili la korona. Endelea kutupea maarifa na akili zilizo nzuri. Tupee moyo wa kuvunjika kila itwayo leo, tufanye kazi yako kwa hali ya kujishusha na kukusubiri utakaporudi, ili tupate kukulaki. Tusingelikuwa wenye kuhubiria wengine na si tuje tukose, lakini acha Bwana, tunapohubiria wengine hata na sisi tujihubiri, ili maana tunatarajia kukuona siku moja. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu tunaomba.
Amina.
Amina. Asante, Mungu awabariki sana na good day.
Amina.